Unakuta mzazi hapendi ndugu na ndugu ana expect kwamba watoto wake watakuwa wanapenda ndugu. Au unakuta mzazi ni mchoyo sana sana sana, anazaa mtoto ambaye ni mchoyo kuliko kawaida, ambaye anamnyima hata mzazi wake. Hivyo vitu vipo kwenye jamii yetu na tunaviona. Biblia inasema ukisoma kwenye Wagalatia 6 mstari wa 7, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Leo hii unapanda nini kwenye maisha yako ambacho unategemea kukivuna? Kwa sababu usije ukawa unapanda chuki kwa watu, unategemea uvune upendo kutoka kwa watu. Usije ukawa unapanda hila kwenye maisha ya watu wengine ukategemea kwamba kesho wewe utavuna upendo kwenye maisha ya watu wengine. Binti, naomba nikukumbushe kitu. Unamkumbuka Hamani aliyekuwa ameenda kwa mfalme, anataka mtundike Mordekai, ameandaa na mti ili Mordekai anyongwe kwenye ule mti. Unajua nini ambacho kilimkuta Hamani? Ule ule mti ambao alimwandalia Mordekai ndio ule ule mti ambao alitundikiwa yeye akafa. Kwa hiyo kuwa makini sana, unapanda nini leo ambacho unategemea kukivuna kesho? Leo kwenye maisha ya watu wengine, kila utakayemuona ni chuki, kila utakayemuona ni hila. Watu wakikutendea wema unacho cha kulaumu, watu wakikutendea mabaya unacho cha kulaumu. Maisha yako wewe yamejaa lawama, maisha yako wewe yamejaa uchungu, maisha yako wewe yamejaa maneno mabaya. Ukiona watu wanaolewa, oh jamani, wamesema ndoa ni ngumu sana kweli. Ila wewe ni binti ambaye uko single, unasema hivyo. Wamesema ndoa ni ngumu sana sana sana. Kwanza wanaume wote ni mbwa. Pale yale maneno haumwambii yule anayeolewa, unajijengea wewe, kwa sababu Biblia inasema kwa kinywa, yaani kila mtu kwa kinywa, kuna nguvu kwenye kinywa, inazaa mauti na inazaa na uzima. Kusoma kwenye Mithali 18 mstari wa 21. Kwa hiyo wewe unachokiongea, unachokipanda kwenye maisha ya wenzio, hupandi kwenye maisha ya wenzio, unapanda kwenye maisha yako. Unapanda nini kwenye maisha yako wewe hapo? Unawapandia nini watu wengine kwenye maisha yako? Watu wengine wanasema nini kuhusu wewe kwenye maisha yako? Kwa sababu watu wakikuuliza, unamfahamu Tabitha? Mungu wangu, yaani tunafikiri umekufungulia bomba, ueleze mabaya yangu unayofahamu. Utaelezea na mengine ya uongo, utaelezea na mengine ya ukweli, utaelezea yote. Lakini nataka kwamba unachokifanya hapo, unatengeneza historia yako wewe mwenyewe kama binti, kama kijana, unatengeneza historia yako wewe mwenyewe. Kuna wale watu ambao unakuta wewe ni muongeaji sana, unaongea kweli. Siku moja anakukamata unakuwa wewe ni muongo. Watu watasema hata mimi kwangu aliongea. Despite kwamba ulikuwa hauongei peke yako, mlikuwa mna majibizano, lakini ile mbegu uliopanda, Wanyakyusa tunasema lujungu, mbegu ya maboga. Unajua mbegu ya maboga ukiipanda inaendelea kuota usipoirudisha nyuma. Wadada mtakuwa mnanielewa, wa mama. Usipoirudisha nyuma inaweza kapanda hata juu ya bati. Kaenda juu ya bati, ikazunguka, ikashuka chini, ikaendelea kutembea. Unajua hiyo ndio mbegu ya maboga. Inaenda tu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ipo kwenye maisha. Chochote ambacho unakipanda, hakikisha unapanda ni kitu kizuri ambacho kitakusaidia na kesho, na kesho kutwa, na kesho kutwa yake. Usije ukawa unapanda chuki ukategemea kwamba utavuna furaha. Kaini alimuua Abeli, mtoto wake na mjukuu wake naye alikuja kuwa muuaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile mbegu iliyokuwa ipo kwenye ile familia. Leo watu wengi hatujaanzisha familia, tunategemea kuanzisha familia kwa namna moja ama nyingine. Wewe tu kwenye familia yenu umejifunza nini ambacho wazazi wako wamekipanda ambacho kinaweza kikatengeneza mahusiano yako wewe na Mungu au mahusiano yako wewe na watoto? Unaelewa? Watoto wako wanajifunza nini kutoka kwa wewe mzazi? Unakuta wazazi kila wakikaa, unamfahamu shangazi yako fulani, unamfahamu dada yako fulani, unamfahamu dada yako Tabitha, unamfahamu ana tabia mbaya, ana tabia nzuri. Hayo ndio maneno ambayo kila siku unawaambia watoto wako. Na unategemea kwamba watoto wako watakutendea wema, hawawezi. Ngoja nikukumbushe kitu. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa Wakristo wenzangu kwamba muelewe, nimewaelezea mifano mingi. Muelewe kitu kimoja kwamba leo hii unapanda nini ambayo unategemea kuvuna kesho katika ufalme wa Mungu? Unachopanda leo. Kama unapanda uongo, kama unapanda hila, kama unapanda chuki, kama unapanda kutokuwa na upendo kwenye ufalme wa Mungu, watu wakosane makanisani, watu wakosane majumbani, na ndicho ambacho utakachokivuna. Kwa sababu Biblia inasema kisasi ni juu yangu, mimi Bwana nitalipa. Warumi 12 mstari wa 19. Wewe kama Mkristo leo hii unapanda nini?
Moyo wako wewe umejaa tu kuomba vile vitu ambavyo unavihitaji kwenye moyo wako, na unaomba hauvipati. Yakobo 4 mstari wa 3. Kwa sababu hizo ndio mbegu ambazo unazipanda. Unapanda tu mbegu za kuwa mbinafsi kwamba Mungu, mimi naomba 1 2 3. Hivi ni kuhusu unategemea kesho utavuna nini? Labda Mungu amekupa mahitaji yako yote, unafikiri roho yako itaridhika? Haiwezi kuridhika. Kwa hiyo kuwa makini sana na unachokipanda leo ili kikakusaidia katika kesho yako. Tunaelewa? Kusaidia katika kesho yako katika ufalme wa Mungu. Unawasaidia vipi watumishi wa Mungu? Unaelewa? Unawasaidia vipi watumishi wa Mungu huko kanisani? Unawatetea vipi watumishi wa Mungu huko kanisani? Unaelezea vipi huko kanisani? Unajaribu kufanya huduma ya Mungu iende mbele kwa kiasi gani? Kama unafanya vizuri, Mungu naye atakufanyia vizuri. Lakini kama unafanya vibaya, Mungu pia atakufanyia vibaya. Kuna watu ambao huduma zenu pengine ni changa au pengine ni kubwa zaidi, lakini hata kama ni kazini, kazi yako ni ndogo kuliko mtu mwingine, lakini kila siku ni kuwasema wenzio kwamba yani huyu jamani, yani huyu, yani amefanya hivi, amefanya vile, amefanya vile. Na unategemea siku moja ukipandishwa cheo watu watakusifia, au siku moja ukiwa na huduma watu watakutia moyo kwenye huduma yako ya uinjilisti. They won't. Ulichokipanda wakati hauna, ulipanda nini? Ulipanda chuki, ulipanda majungu, ulipanda fitina kwamba huyu mtu unajua ninamjua, sio mwokovu mzuri, sio nini, na unategemea uvune zaidi. Kuna kitu ambacho nilijifunza kutoka kwa Paulo, Mtume Paulo. Biblia imesema wale watu walikuwa na tabia ya kuchunguza maandiko, kusoma kwenye Matendo sura 17 mstari wa 20. Kuna kitu ambacho nilijifunza kwa Mtume Paulo, kwamba Mtume Paulo alikuwa na tabia ya kufanya nini? Wa kuua watumishi wa Mungu. Na kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinamrudia, hakuwahi kumlaumu Mungu hata siku moja. Sijui labda kama sijaelewa vizuri. Lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamrudia. Ukisoma vizuri Biblia unakuja kugundua ni yale ambayo yalikuwa yanatokea zamani, yanarudi kwenye maisha yake, lakini Mungu anamshindia. Unaona? Mungu alikuwa anamshindia kwa sababu alikubali kubadilika. Kwamba unaona pale walitaka kumuua mpaka anashuka na kamba, kwa sababu yeye pia alikuwa anataka kuwaua watu zamani. Unaona? Alikuwa anataka kuwaua watu zamani. Kwa hiyo na yeye watu walikuwa wanataka kumuua. Kwa sababu ile mbegu ya uuaji ambayo ilikuwa ameiotesha yeye, japokuwa alikuwa amekata, lakini bado watu walikuwa wameiona ile mbegu. Kwa nataka nikwambie na wewe kwamba unapanda nini leo kwenye maisha yako ambacho unategemea kuvuna kesho. Na kama Mungu wako ni Mungu unayemwabudu ni unamwabudu kihafifu hafifu, utegemee machungu, utegemee magumu. Kwa sababu Paulo alikuwa anashinda yote yale kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake. Ni kweli alikubali kwamba mimi nilikosa, na ndio maana hata watu walikuwa wanataka kumuua yeye, Mungu alikuwa anamshindia kwamba hayo Paulo mbona ameshayaacha. Kwa hiyo mbegu ambayo unapanda leo, unapanda nini? Wewe maisha yako yote ni kuwachukia watu. Ukiona watu wamefanikiwa unakasirika. Ukiona watu wamefanya, unategemea siku ukifanikiwa sisi wote tufurahi. Kwamba jamani mtu fulani amefanikiwa, tufurahi. Si ndivyo unavyotegemea? Jiulize swali moja, umefurahia watu wangapi uliposikia wamefanikiwa? Umesikia tu watu ambao umesoma nao shule wamefanikiwa, unaongea kweli. Mungu wangu, sasa hivi jamani watu wanategemea sana wanaume. Jamani Mungu wangu, sasa hivi sijui nini. Umesikia tu mtu fulani hana kazi, mvivu. Unajua sasa hivi kuna vitu vya kufanya. Kama Mungu amekupa wewe, mshukuru. Lakini usipande mbegu mbaya kwenye maisha ya watu wengine bila kujua details zote za maisha yao. Jiangalie sana, jitazame sana. Ile mbegu aliyoipanda Daudi, unaona, ya kumchukua mke wa Uria, mbegu ile iliota, ilisababisha mwanae Amnoni ambake dada yake Tamari. Na kile alichokifanya Amnoni kiliota, kilisababisha Absalom amuue Amnoni. Na kile ambacho alikifanya Absalom kiliota mpaka Absalom mwenyewe akafa. Kwa hiyo tujiangalie sana. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hauwezi kupanda njegele ukavuna maharage, unless kama kuna kambegu kama maharage pale katikati. Hauwezi kufanya nini? Kupanda miwa ukavuna nini? Miogo. Haiwezekani. Unachokipanda ndicho ambacho utakachokivuna. Na hata kama wanasema sasa hivi labda kuna ukisasa, ndio mtu chini wanaweka mparachichi wa nini? Wa kisasa, wa kienyeji, juu wanaweka mparachichi wa kisasa. Lakini bado ni mparachichi. Kilichopandwa pale chote nini? Ni mparachichi. Achana na mambo kama hayo. Na kuambia kabisa kwamba ulichokipanda ndicho ambacho utakachokivuna. Umepanda kwa hila, utavuna kwa hila.
Kwa leo ni hayo tu, ninawapenda sana. Bye.